Asanteni sana, Mungu awabariki. I call who? Oh, wacha sasa niite Secretary General ya chama, msichana mwenyewe kutoka kule Busia, Catherin Omanyo. Haya, wetete Ulaya.
Asante sana my governor. Unajua inakuwa vyema katika familia kuona ndugu na dada wanafanya kazi pamoja. Unataka ni dance kwanza? Haya, haya, weka mziki. Wamama mtanisaidia kudance na vijana?
Hakuna chama kubwa kuliko ODM. Viongozi mujione, wachapa kazi kila sehemu. Chama ODM 20 miaka kazi wamefanya, jini mpaka bara. ODM ndo chama.
Haki sawa pamoja na amani, umoja na upendo ni ODM.
Asante DJ. Nilikuwa namshukuru sana gavana wangu, na ni vyema tena mfano mwema kuona ndugu anamshika pia dadake mkono, anasema unatosha, si ndio? Hapa nimeheshimika sana kutembea na magwiji wa siasa. Nimeheshimika sana na chairperson wetu Gladys Nyasuna Wanga. Nimeheshimika pia na Gavana Abdul Swamad wa kule Mombasa. Mtu amenielezea kwamba huku huku ndio kwao, hapa hapana, watu wa Mombasa wamesema ni wa kwao. Hapa ndio kwao, lakini tuko wamoja, si ndio? Na hawa wabunge wenzangu kina Junet, my governor, yani it is overwhelmingly good to see that Baba groomed very good, able people to keep working. Kwa majina kamili ninaitwa Catherine Nahabi Omanyo, mzaliwa wa kule Busia. Jina langu la ile mnaitwa AKA ni Kipepeo. Nafanana Kipepeo? Thank you. Nimepewa jukumu kuu ya kuwa katibu mkuu wa ODM. Hakuna gap kwa siasa. Baba alipotuacha, tuliacha gap kweli? Tuliweka nani? Daktari Oburu Oginga. Na mimi niko nyuma yake, ile atatueleza, atuelekeze, tutaelekezwa. Mtoto ambaye amezaliwa asipoelekezwa anapotea. Na nyinyi ndio Waswahili mnasema mwacha mila ni mtumwa. Sisi tuna structures kwa ODM, na baba alitukuza akitupenda sote bila kutubagua. Kwa hivyo ukipata mtu analeta ubaguzi au analeta kutawanyisha watu katika chama, hayo sio maadili aliyetupa baba na kutuachia. Maadili ya baba ilikuwa ukimpata yule anatoka Lamu ni wetu, ukimpata wa Mombasa ni wetu, ukija kule Busia huwa tunasema Mlembe pia ni wetu. Kwa hivyo tubebe chama sote. Hakuna anayemchukia hata huyo Sifuna. Hakuna anayemchukia yule yeyote anaona kwamba mwingine hapa katika ODM hatoshi. Tunataka tufanye kazi kwa amani, lakini tukiwa na conflict kidogo, chama kiko na vile kinaelekezwa. Kwa hivyo mimi kama katibu mkuu niko tayari na wakati wowote kutumika kusaidia chama cha ODM kisimame. Na hatuta, asante sana. Kwa hivyo mimi ninaomba nyinyi watu wa Lamu, nimeona mumevaa machungwa yaliyoiva, na ninaomba hivi, nyumbani kama wewe ni mwanaume, nisikize vizuri. Kuna wanaume hapa, wanaume wamekomaa, wanaume wameoa. Sasa kama bibi yako leo jioni ukirudi nyumbani unapata amepata mwingine ambaye amedunga suti na anasema wewe hautoshi, utasikia vipi? Utasikia mbaya, si ndio?
Kuna mambo vile itaenda. Kwa hivyo mambo hutendeka kwa mafamilia na mahali pengi. Yule anayetamani ODM ivunjike ni adui wa baba, lakini alikuwa anajifanya rafiki ya nani? Ya baba. Mnasema kikulacho kiko wapi? Yes, alijifanya karibu sana mwandani wa baba Raila Amolo Odinga, lakini yeye ndiye amekazana kuchukua fraction fulani kuwapeleka mahali ambapo hata mahali baba yuko amekasirika. Kwa hivyo kama mlipenda baba na mna imani katika chama cha ODM, msimame ngangari bila kuambiwa kwamba kimeenda, kimekufa, kimetawanyika, bila fulani, hakuna mahali kitaenda. Sisi tulijua baba vile ameenda, tumebaki vipi? Tumebaki yatima. Lakini spirit ya baba inatupa nguvu kila siku tukiamka, tunaangaliana, tunasema he gave us direction. And that is the direction we are going to take. Na tunajua kwamba party leader wetu Oburu Oginga, huyo daktari alikuwa pia anamwelekeza baba, hata tupotesha. Tunamtuma mahali aende negotiation, aongee, arudi atuelezee imetosha kipimo, bado haijatosha kipimo. Isipotosha kipimo, ODM tayari kutoka Busia mpaka leo niko Lamu, hatuna upungufu. Hapa kuna magwiji wanaume na wanawake wa siasa ambao wanaweza sema hata mimi nataka kuwa president, hata mimi nataka kuwa deputy president na viti vinginevyo vingi sana. Haimaanishi ni lazima ultimatum sijui nini, no. But baba alikuwa ameanza mwendo fulani, na hapo ndio tunaelekea. Negotiations, tusikizane. Wale walioumia katika maandamano ni familia zenu, ni marafiki zenu, wapate compensation. Wakimaliza kupata compensation, tunasema agenda ingine, devolution. Hapa Lamu muko na gavana wenu, senator, wenyewe wanapewa rasilimali kama Mkenya yoyote kule Turkana, kama Mkenya yoyote kule Busia. Hiyo rasilimali unajitetea, yani inasongeshwa karibu na wewe kama mwananchi wa Kenya. Sio kama kitambo ilikuwa tunakuwa na huruma, tunangoja kama president anapenda Lamu, Lamu inapata njia. Kama president hapendi Lamu, hakuna maendeleo. Lakini Baba Raila Amolo Odinga alituonea mazuri mbele, akasongesha rasilimali karibu. Kwa hivyo devolution ni kitu ambacho katika mazungumzo lazima iwe imepewa kipaumbele. Two-third gender rule. Unajua wamama hapa hata nimeona kwa heshima wameketi, wamechoka ndio, lakini wamevumilia kusikiliza, ndio wabebe leo maneno wakienda nyumbani wanasema yenyewe mama wote, wamama wote hawadharauliwi. Wazee lindeni hawa wamama. Ukimwona hapa ana calculate jinsi atakutosheleza wewe na jinsi atatosheleza pia mtoto wako na jinsi atafanya boma lako nalo liheshimike. Kwa hivyo wamama, kukua katika uongozi wowote, it is not a mistake and it will never be a mistake to be a woman in any level of leadership. So nasimama hapa nikisema kwamba mambo yatasemwa usiku, watu wa kusema watalala. Lakini wewe ukiamuka kila siku sema chama changu ninachokipenda ODM, lazima MCA wangu atoke chama gani? MP wako atoke chama gani? Seneta awe wa chama gani? Governor akuwe wa chama gani? Na women rep je? Kwa hivyo hivyo tutakuwa tumeambia baba asante sana ulipotuacha, hukutuacha pweke, bado tuko kama ile mbegu ambayo iliwekwa chini ya ardhi na hakuna aliyejua kwamba kuna mbegu pale chini mpaka mvua ikanyesha. Kwa hivyo tutasprout na nguvu yetu tutapata kupitia kwenyu nyinyi watu wa grassroots. Kwa hivyo hapa Lamu nimependa sana makaribisho, yani mumenikalisha kwa ni farasi. Unaona farasi, punda. Yes.
Sijawahi kaa juu ya punda. Kwa hivyo kwangu naenda na memory kwamba Lamu people are very welcoming. Mubarikiwe sana, ninawapenda. Namwalika sasa mama wetu Kidosho Kipusa, our chairperson wa ODM, Hapo.
Chama chungwa kimebeba ramani, maneno na vitendo kila sehemu. Si tunaye Baba Raila pembeni na siri na leo miaka 20 ya ODM twashirikia.
ODM, chama ODM, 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 chama ODM.
Asanteni sana. Lamu hoye! Lamu mupo? ODM. Tuko tayari ODM. Mimi.